Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Taarifa ambayo imetufikia kutoka Ikulu Dar es Salaam, Tanzania, inaeleza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Daktari John Pombe Magufuli amemteua Dr. Leonard Chamriho kuwa mwenyekiti wa bodi ya ushauri ya uwekezaji wa mapato ya mafuta na gesi. Dr. Chamriho ni katibu mkuu wa uchukuzi katika Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano. Pamoja na uteuzi wa mwenyekiti, Mheshimiwa Rais Magufuli amemteua wajumbe wanne wa bodi hiyo ambao ni Bwana Kasmiri Sumba Kiyuki, katibu mtendaji wa Tume ya Kurekebisha Sheria, Dr. Selemani Magesa Misango, huyu ni mkurugenzi wa utafiti wa uchumi na sera wa Benki Kuu ya Tanzania BOT. Alikadhalika Bwana Safieli Fahamueli Msomvu kuwa kaimu meneja uwekezaji wa Shirika la Maendeleo ya Petroli Tanzania TPDC. Na nne, Rais amemteua Dr. Musa Daniel Budeba, mwadhiri wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam UDSM. Taarifa iliyotolewa na Katibu Mkuu Kiongozi Mheshimiwa Balozi John Kijazi imeeleza kuwa uteuzi wa Dr. Chamriho na wajumbe hao umeanza leo tarehe 20, umeanza tarehe 25 Septemba 2019. Ni taarifa ya Gerson Msigwa, mkurugenzi wa mawasiliano ya Rais Ikulu Dar es Salaam.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.